Lakini
Baya zaidi Dube wakati yuko katufunga sana, ambaye Chama huyu ndio anasaidiaga Simba kuingia makundi ama kuingia robo.
ndio alikuwa kocha wa Simba
Hapo ndio ameongezwa upande ule kule. Niambie, yaani masuala ya media achana nalo.
kwa top scorer.
Mimi nakwambia kwa sababu mpira naujua. Nakwambia madhara kabla hajatokea. Sasa inabidi yazuiliwe.
Nikukaribishe mwana michezo Mawengi TV, tuweze kuzungumza michezo. Mimi ni Karibu Mashaka, lakini kazi kubwa ni kuzungumza michezo ambapo tunakutanisha na wadau wakubwa wa michezo wa vilabu tofauti tofauti. Nipo na mchungaji Niva au Isa ambapo wengi wamezoea kumuita hivyo. Tutaenda kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka kusaini Yanga, yeye anazungumzaje? Mara ya mwisho tulivyokutana hapa aliniambia kwamba viongozi walimwambia asubirie. Sasa nipo naye hapa live kupitia Mawengi TV tuweze kuzungumza kile ambacho kimetokea, yeye amekipokeaje, lakini pia ilikuwa kuwaje. Mchungaji, habari ya sasa?
Salama salama, vipi hali?
Safi bana, mara ya mwisho tunakutana, unawaambia mashabiki zako habari za Mwamba wa Lusaka. Binafsi unaona abakie Msimbazi kwa sababu bado ana kitu cha kuiofa, lakini leo tumeona upande wa pili wananchi wamemtambulisha mchungaji.
Uondokaji wa Chama ndani ya Simba kazi ilikuwa sio nyepesi. Kwa sababu mpaka jana viongozi walikuwa busy ili kuweza kumbakisha, lakini kutokana na ni kwamba anaonekana ashasaini siku nyingi Yanga Afrika, ikabidi aende Yanga Afrika. Lakini sisi ni pigo kwa wana Msimbazi, na ukiona mtu anakuambia sio pigo, huyo sio mtu wa mpira.
Kweli eh?
Ndani ya pichi Chama ni mtu wa peke yake katika watu ambao wana uwezo mkubwa ambao umewahi kupita Tanzania au katika ligi yetu, Chama ni mmoja wapo. Mbaya zaidi anaenda kukiongeza alichonacho ndani ya Yanga Afrika. Kwa hiyo Simba tumepoteza mtu ambaye ni mtu mkubwa ndani ya pichi, mwenye uwezo mkubwa, na inawezekana na matatizo makubwa na uongozi ama na matatizo, lakini ndani ya pichi huyu jamaa ana kitu kikubwa.
Ahmed Ally anasema kwamba kama Chama ataondoka basi Simba itakuwa hamuhitaji tena, watakuwa wameona kwamba hawezi akasaidia kitu chochote Simba.
Kuna ndio vitu vingine sizitaki mbichi hizi. Umeona? Mtu anaamua kujitetea tu kwamba ni mchezaji wa kawaida, aondoke tu, hana jipya tena. Yale ni maneno ya kushindwa. Lakini uhalisia ni kwamba bado Chama ataendelea kubaki kuwa Chama. Chama msimu ulioisha tu katoka kutusaidia kwenye klabu bingwa pamoja na shirikisho pamoja na ligi ya Tanzania. Chama akafanya mambo makubwa sana ndani ya Simba Sports Club. Simba tuseme labda viongozi wasema wamemwacha kutokana na tabia, lakini huwezi kusema nimemwacha Chama kwa sababu uwezo ni mdogo. Hiyo kitu haingii akilini. Chama ni mchezaji ambaye ana uwezo, uwezo wake hujapungua, ni mtu ambaye hajawahi kuchuja toka aje Simba mpaka leo hii. Kwa hiyo Yanga wamepata kitu bora zaidi. Yanga ni bora na wamepata mchezaji ambaye ni bora zaidi, ambaye atawavusha hapo walipo Chama. Na wasiwasi Yanga anaweza kaenda finali
Fainali ya wapi? Klabu kwa sababu ya Chama tu mchungaji.
klabu bingwa Afrika. Na sasa nakupigia hesabu. Yanga imecheza robo finali haina Pacome. Yanga imecheza finali haina Yao Yao. Lakini kidogo iende nusu finali. Libakia even Masura. Almanusura Yanga iende nusu finali. Na ni goli lao limekataliwa. Maana yake leo hii wana Pacome, wana Max Nzengeli, wana Ziki, wana Chama, wana nani? Wana Chama, wana Dube.
Dube ambaye anasemekana naye atakuwa mwananchi.
Alafu hapa chini kuna Aucho, huku kuna Diarra, huku kuna Yao Yao upande wa huku. Wewe unafikiri Yanga itakuwa ni kazi nyepesi? Unajua sisi tunasema mapema ili akija kutokea watu sio akasema hatukusema. Unapo siku zote unapo katika hata marathon unamwangalia mpinzani wako anayekuja yukoje, nyuma yako anayekukimbiza yukoje. Sisi tunaangalia kitu ambacho tunakiona. Simba ndio anafanya usajili mzuri mkubwa, lakini mpaka hao waje waingie kwenye mfumo, ligi iko katikati ama ligi imeisha.
Ambapo
Wenzetu walichofanya wao ni kuongezea, yani kuboresha kile kilichopo na kuongezea. Mbaya zaidi wanamuongeza mwana robo finali mwingine anaingia mle.
kuongeza,
Kwa pale patakuwa na ule utatu ule ambao pale patakuwa na nani?
lakini si ulikuwepo, ulikuwa Max, Aziz na
Huu wa sasa hivi ni moto zaidi. Maana una Dube. Alafu huku pembeni una Pacome, huu una Chama, alafu chini kuna Aziz Ki.
wengine inabidi waanzie benchi.
Sasa uniambie, sasa mimi nakupa tu ile mifumo kwa sababu Azizi ana tabia kupiga ya mbali. Waga zinapigwa zingine zinarudi. Zinakutana na Pacome, zinakutana na Chama. Unafika katikati pata kueja hapo.
Moto utawaka.
Kumbuka hapo Nzengeli yuko benchi.
Anatazama.
Wewe huyu jamaa anaita mpya huyu yuko benchi. Huku chini kuna Yaya hapa namba 8 au chini zaidi. Huku chini kabisa na kuna mtu anaitwa Aucho. Unafikiri Yanga itakuwa ni design gani? Huku kuna Jobu, huku kuna Diarra, kule kuna Yaya upande wa pili. Na huyu jamaa anayeletwa upande huu wa kushoto. Yanga kuna mchezaji mmoja Yanga anamchukua kutoka upande wa kushoto, ni winga wa kushoto ambaye anachukua nafasi ya Joyce Umalisa.
Yupi? Romalisi. Boka yule.
Boka. Kama Boka atacheza huku Yao Yao, alafu Jobu atasimama pale, Baka atasimama namba 4, kipa atabaki kama Diarra. Sita unampeleka Aucho. Umeona bana? 8 pale unaweza kumpeleka Chama. Umeona bana? 9 Dube. 10 unampeleka Azizi. Winga huku unampeleka Pacome.
Hilo baka nyingine mchungaji. Mbona unacheka mchungaji?
Wewe unacheka sababu kuna vitu unaviona. Yaani kuna watu wengine jua vitu hawavioni.
Naona upo miongoni mwa wale ambao
Inawezekana viona peke yangu. Unajua nini, hata katika mawazo unaweza mawazo watu wakatofautiana. Ilikuwa mtu anaona peke yake, wengine hawaoni. Ile mpaka waje washuhudie. Wakishuhudia wasema ha, ndio ilikuwa hivi. Mimi nimeona mbali, ndio ninachokueleza hiki. Ndio maana nazuia muda wote Chama siende Yanga.
jicho la mpira unalo mchungaji.
Yaani mimi kuambia viongozi wafanye juu chini ya Chama aende hata timu nyingine siende Yanga. Nilikuwa naogopa huu utatu utasumbua mno.
Na ndio unaenda kutimia.
Kwa sababu wewe kama Yanga mwaka jana imeenda robo finali na wale. Leo hii inaongezwa mtu kama Chama, wewe unategemea nini? Mwaka jana imeenda robo finali, mwaka juzi wamecheza finali ya kombe la shirikisho Afrika. Sio unaona mpaka hapo? Hii kidogo ndio nusu finali. Wameongeza mtu kama Chama ambaye Chama huyu ndio anasaidiaga Simba kuingia makundi ama kuingia robo.
Ndio alikocha wa Simba.
Hapo ndio wameongezwa upande ule kule. Hii bado sio mnielewi. Nasema kama naelewa peke yangu. Yaani Yanga ambao wanataka kuitengeneza wameweka maboresho. Simba inajengwa upya. Yanga wanafanya maboresho.
Wanaongeza nguvu.
Yaani maboresho ni kuongeza nguvu tu. Ile sehemu imelegea inaongezwa mtu. Ile imelegea. Mfano kama hiyo winga kushoto. Malisa saonekana hayupo.
Romalisa.
Analetewa Boka. Huu upande wa kulia huyu si kuna jeshi yao. Kuna mtu anasaidiana naye pale namba 2.
Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari. Hapa nne kuna huyu bwana huyu ambaye
Wanacheza Bakari Nondo, Mwamnyeto, Baka.
huyu namba 4 hii Mzanzibari.
Baka.
Baka. Si unaona mpaka hapo. Kibwana anampeka namba 5. 6 pale ndo na Ucho. Si unaona mama? Namba 8 ndio usiseme sasa. Tukiwa sema namba 8 ile tumweke nani? Yaya.
Mudathiri.
Mudathiri. Winga huku unaweza kumweka nani? Pacome. Winga huku unaweza kuamua mwenyewe ni mweke nani? Mweke Chama au mweke nani?
Unaamua tena umweke nani mchezaji?
9 Dube. Jue mjajua Dube anajua kufunga kuliko unavyofikiria.
Ndio.
Sema alikuwa timu ambayo ina shabiki.
Lakini
Baya zaidi Dube wakati yuko katufunga sana.